Na mtazamaji, mchanganuzi wa mambo ya kisiasa Mheshimiwa Mutahi Ngunyi ameweza kuvunja ukimya na kutuma ujumbe mzito kwa baadhi ya Wakikuyu ambao wameweza kukosoa vikali naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kumaliza tofauti za kisiasa aliyokuwa nayo kati yake yeye pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa anaweza kustaafu kisiasa. Hivyo basi hakuna kiongozi kamili ambaye ameweza kurithi uongozi wake kutoka eneo la Mlima Kenya. Mutahi Ngunyi ameweza kumpendekeza kiongozi huyu, ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, Mutahi Ngunyi ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuwa kiongozi sahihi ambaye anayepaswa kurithi uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka eneo la Mlima Kenya. Hivyo basi akiendelea kushawishi idadi kubwa ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya waweze kufanikisha Mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta waweze kumaliza tofauti zao za kisiasa kabla ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Hii ni kinyume na jinsi ambavyo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na ushirikiano wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupendekeza kiongozi Maina Njenga aweze kuchukua wadhifa wa kuwa kiongozi ama mrithi mpya wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya. Ila Wakenya nao wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na kauli ya Mutahi Ngunyi. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ni sawa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aweze kumrithi Mheshimiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ama Maina Njenga ndiye kiongozi sahihi anayepaswa kumrithi rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya?